Mtoto wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninakushukuru wewe ambaye unazidi kufuatilia vipindi vyetu. Ninasema senti kwa Bwana ambaye anazidi kutupatia uhai kila itwapo leo. Bwana aliona tuishi, anakusudi pamoja nasi. Haijalishi mambo tunayopitia, haijalishi mapito, haijalishi dhiki ya ulimwengu huyu, lakini sisi ni washindi zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu aliushinda ulimwengu, nasi ni washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye natumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Kuhani Jacobo Muisa Bisimwa. Leo ni siku nzuri ambayo tumepewa na Bwana, na liko neno ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako ili apate kuinua tena imani yako na upate kuishi na kumtegemea na kujua kila jambo na wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kufungua Biblia zetu katika kitabu kile cha Mhubiri 3:1-3. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuongoa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoteza, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua yako mambo mengi ambayo umeyapitia. Ziko changamoto ya ulimwengu ambayo umezipitia. Ziko shida na matatizo ambayo zimekupata. Wakati mgumu tunaokuwa nao, wakati wa mvua, wako watu wengi wamepoteza mali zao, wengine wamepoteza familia zao. Wewe ambao ulikuwa umeitwa baba, leo watoto wako wanaitwa yatima. Maandiko matakatifu yanasema katika kila jambo huja na majira yake. Wewe ambaye umepitia shida ambayo inayokupata, inawezekana ni shida ya magonjwa, inawezekana umepoteza mali yako, umepoteza familia, umepoteza sijui mtoto, umepoteza baba, mama. Wewe ambao unaitwa mjane leo, unaitwa maskini, unaitwa yatima, unaitwa mtu usiyefaa, ajili ya mapito, ajili ya changamoto ya ulimwengu, ajili ya kipindi kigumu hiki cha mvua. Ulimwengu wote leo iko kwenye shida, iko kwenye tabu ajili ya mvua. Kuna kuja na mitetemeko ya ardhi, watu wamepoteza manyumba yao, wengine wamepoteza maisha. Kuna kuja mvua, watu wamepoteza vitu vyao vya samani, wengine wamepoteza kazi. Lakini nakuja nikwambie mpendwa, zidi kumtumainia Bwana. Kumbuka andiko letu linasema katika kila jambo kuna majira yake, na katika hayo hayo majira liko kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anabaki kuwa Mungu. Katika shida ni Mungu, katika tabu ni Mungu, katika raha na majozi yeye ni Mungu. Lakini mpendwa, unapokuwa kwenye tabu, usimwachi Mungu, usimwachi Mungu ajili ya shida, usimwachi Mungu ajili ya misiba, usimwachi Mungu ajili umepoteza kazi, usimwachi Mungu kwa sababu ya mapito, usimwachi Mungu kwa sababu unaitwa yatima, unaitwa mjane, usimwachi Mungu ajili umepoteza mashamba yako, umepoteza mifugo, umepoteza mali yako, unaona kama Mungu amekutupilia. Hapana mpendwa, Mungu anabaki kuwa Mungu. Katika hayo unayopitia liko kusudi la Mungu. Zidi kumtegemea Mungu na kumtumainia na kusema Mungu anaweza yote, ijapo nipitapo katika maji, ijapo nipitapo katika moto, ijapo nipitapo kwenye shida na matatizo, Mungu ataniachilia, anazidi kunilinda na kunipigania. Yeye ambaye aliniacha niishi ana kusudi nami, aliona bado hajamalizana na mimi. Ni wangapi wamefariki? Ni wangapi wamepita? Ni wangapi hawajiwezi? Lakini mimi na tabu hii na shida hii na mapito hii, Bwana aliona bado ninastahili, na ndio maana akaniacha niwe mzima, bado ananipa afya njema. Vitu hivi vilivyopotea, mali iliyopotea, Mungu alinisamanisha mimi kuliko vitu vile. Aliona mimi ninastahili. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Biblia inasema msisumbukie mule nini, msisumbukie mpate nini, msisumbukie muishi wapi, lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote tutazidishiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Zidi sana kumwambia Bwana, Bwana ninazidi kukutegemea, ninajua wewe ndio nguzo ya maisha yangu. Ninainua macho yangu juu, ninautazama mlima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka katika Bwana Yesu aliyeziumba mbingu na nchi. Baba, zidi kunionekania kwenye shida Baba, kwenye tabu, kwenye majozi, uwe faraja yangu. Katika kilio uwe mfariji wangu, katika njaa uwe mkate wa uzima, katika shida uwe mwamba imara maisha yangu. Yesu, ninazidi kukutegemea nikijua imani yangu, matumaini yangu ninayaweka kwako. Ninajua Mungu wangu, yako mengi ambao watu wamepoteza. Ulimwengu wote unapita kwenye majanga makubwa ya mvua, watu wamepoteza manyumba yao, wengine wamepoteza maisha, lakini mimi ambao umeniacha Mungu wangu leo hujamalizana na mimi. Nitazidi kukutegemea, nitakutumikia kwa moyo wote, nitakutumikia.
Nitakutumikia kwa moyo wote, kwa hali yangu yote na mapungufu yangu yote. Baba, nitakutumikia saa zinazofaa na saa zisizofaa. Wakati wa mvua nitakutumikia, wakati usiokuwa mvua nitakutumikia, wakati wa shida na matatizo, furaha na amani, Mungu wangu nitakutumikia, kwa sababu ninajua hivi vyote vilivyopotea Baba utarudisha maradufu. Kama alimkumbuka Ayubu, ni kwa sababu alizidi kuwa mwaminifu kwako, alizidi kukutegemea, alizidi kukuamini, na akajua Bwana ambaye aliyenibariki mali, aliyenibariki watoto, amenibariki mke, amenipa mashamba na vitu vingine, vifugo. Hata kama vyote vingetoweka, hata kama vyote vingelipotea, lakini najua kwa sababu yeye ndiyo muweza wa yote, yeye ndiyo muumba wa mbingu na dunia, yeye ambaye aliyenipa, yeye ambaye aliyenibariki, atazidi tena kunikumbuka, atazidi kunipanguza machozi. Nami nimekuja leo mpendwa mwenzangu kukwambia usikate tamaa ajili ya mapito, usikate tamaa ajili ya vitu vyote vimekupata, usikate tamaa ajili ya dhiki ya ulimwengu huyu. Kumbuka Biblia yetu inasema katika dunia ziko ziki, ziko tabu, lakini jipe moyo, wewe ni mshindi tena zaidi ya kushinda. Dhiki inawezekana kwenye maisha yako, ni wewe kupoteza mume, ni wewe kupoteza mke, ni wewe kupoteza watoto, ni wewe kupoteza mali yako, ni wewe kupoteza nyumba yako, lakini kikubwa zidi kumtegemea Mungu. Mwambie Bwana, nitangangana na wewe, nitangangana na wewe, nitangangana na wewe, sitakuacha Mungu wangu ajili ya mapito, ajili ya tabu. Haijalishi vitu imepoteza, haijalishi imepoteza nyumba, imepoteza mali ajili ya mafuriko ya mvua, ninajua Mungu utazidi kuonekania na kunilinda. Nitakutumikia pasipo kuangalia kitu chochote, kwa sababu ninajua hata kama nikifa na wewe nitaishi tena na wewe, hata kama nikizidi kungangania na wewe na kuvumilia Baba, nitatawala tena, sitakuacha Baba. Naomba nishike mkono katika kipindi kigumu hiki cha maisha ambayo imesababishwa na mvua. Naomba zidi kunishika mkono, ukiniacha Baba nitaanguka. Ninazidi kuinua macho yangu juu, nikijua msaada wangu unatoka kwako. Sitawategemea wanadamu, sitategemea kitu chochote kile, lakini ndazidi kukutegemea, ndazidi kukuamini. Ndio maana Petro akasema sitakuacha Bwana, sitakuacha. Ni kwa sababu Petro alijua vyovyote vitakavyo vinatoka kwako, mali inatoka kwako, ndoa inatoka kwako, watoto wanatoka kwako, vyovyote vile vitakavyo kwenye maisha yangu vinatoka kwako. Paulo na akasema ni nini kitanitenga na utukufu wa Bwana wangu Yesu? Sio mali iliyopotea, sio mifugo iliyopotea, sio nyumba ambayo imepotea kupitia kipindi kigumu hiki cha mvua. Haijalishi nimepoteza watoto, nimepoteza mume wangu, nimepoteza mke wangu, yule ambaye nilikuwa nikimtegemea kwenye maisha, ndiye alikuwa akinisaidia nasomesha watoto, alikuwa akinilisha, alikuwa akinisumbukia katika shida yote, lakini mimi nitazidi kukutegemea wewe Bwana, sawa sawa na andiko navyosema, akutegemeaye wewe ni kama vile mlima Sayuni usiyotikisika, bali unabaki imara daima. Na kama vile milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo nao unaotuzunguka Baba, kwa sababu tunazungukwa na wewe, kwa sababu wewe ndio unatupigania, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio mlinzi wetu Baba. Tumaini langu ni kwako, tumaini langu ni kwako, tumaini langu ni kwako, tumaini langu ni kwako. Vyote vitapita, vyote vitapita, lakini wewe Mungu unabaki kuwa Mungu. Haijalishi mapito, haijalishi tabu, haijalishi nimebaki peke yangu, lakini kwa sababu bado nazidi kunishikilia Baba, najua nitakuwa imara.